Niliwahi kusoma paragrafu nyingi sana za mchambuzi mmoja kutokea kituo kimoja, analalamika kuona wachezaji wazao hawapewi thamani. Lakini kama injinia ameonyesha mapenzi yake kwa Zimbwe ni jambo la kumpongeza. Umemtaja afisa habari, naye pia anampongeza kwa kuonyesha mapenzi kwa Watanzania. Lakini niwaambie, mapenzi haya wasionyeshe kwa kuwa wachezaji wameondoka kwenye Simba Sport Club. Mapenzi hayo watakiwa waonyeshe kila sehemu mchezaji huyo anapokuwa. Kama akienda na Mungu anapaswa kuonyesha mapenzi yao, lakini kama akienda Yanga pia waonyeshe mapenzi yao. Lakini zipo taarifa Shabalala amejiunga na Yanga.
Zipo taarifa,
Shabalala anakwenda kujiunga Yanga.
tuanzie hapa. Zipo taarifa kama umezungumzia amejiunga na Yanga. Huu ni usajili wa namna gani kama kweli Shabalala anafanikiwa kujiunga na Young Africa?
Kwangu mimi ni usajili wa kawaida.
Kwako wewe, naomba tuweke kauli sawa.
Ni usajili wa kawaida.
Kama Shabalala anaenda Young Africans, kwa nini wa kawaida?
Ni usajili wa kawaida. Ya. Kwa sababu Yanga hawakuwa na uhitaji mkubwa wa eneo la namba 3. Yupo Shadrack Boka, lakini yupo Kibabage. Na uzuri wa Kibabage ni kijana mdogo. Ni mchezaji ambaye unaweza ukakaa naye ndani ya misimu 5 mpaka 6. Kibabage huyo. Vipi kuhusu Zimbwe? Mimi siamini kama Shabalala anakwenda Yanga kwa ajili ya mipango ya muda mrefu.
Uamini kwamba
Kama Shabalala anakwenda kucheza Yanga kwa mipango ya muda mrefu. Ndio maana nikasema usajili wa Shabalala kwenda Yanga kwa mimi ni wa kawaida.
Huu ni usajili wa kukomwana kwa namna moja ama nyingine.
Kwa Simba na Yanga naweza nikasema yes. Na ni kawaida. Simba ameshafanya hivyo sana kwa Yanga. Lakini Yanga safari wameshika hatamu kuibomoa Simba Sport Club.
Yanga
Wameshika hatamu kuibomoa Simba Sport Club.
Simba wapo kimya sana Dosa kwenye hili dirisha la usajili, bado hawajatambulisha mchezaji yoyote wakiwa wanaendelea na thank you. Yapo maneno ya kwamba Young Africans inaenda kuwa timu tishio sana baada ya usajili ambao umekamilika baadhi ya wachezaji, tukianza na Ecua ambaye tayari wananchi Young Africans japo hawajamtambulisha, lakini pia yupo Musa Bala Conte tayari wamemtambulisha, yupo Zimbwe Junior ambaye na yeye anahusishwa. Watu wanazungumza Young Africans inaenda kuwa ni timu tishio sana.
Well done, tuwapongeze. Nawapongeza sana viongozi wangu kwa kuendelea kufanya usajili kwa kuiboresha timu. Umemzungumzia Bala Conte, miongoni mwa wachezaji wazuri ambao tumekuja kuwashuhudia kwenye mechi mbili dhidi ya Simba Sports Club. Usajili mzuri, lakini pia umemzungumzia Ecua. Mchango wake wa mabao unajulikana huko alipotoka. Umemzungumzia Dumbia, licha ya kuwa amekosekana msimu mzima, lakini ana status ya kucheza Ulaya. Hawa wote kwangu mimi sijawaona kwa asilimia 100 wakicheza mpira.
Hawa wote
Sijawaona kwa asilimia 100 wakiwa wanacheza mpira. Bala Conte mechi mbili nimemuona. Ecua ndo sikufanikiwa kabisa kumuona. Lakini nyinyi ni mashuhuda. Dumbia inasemekana msimu mzima kucheza kwenye mashindano.
Kwa nini watu wanasema kwamba Young Africans inaenda kuwa tishio sana kwenye usajili?
Lazima ujue kwenye engo gani. Tishio kwenye ligi gani? Tishio kwenye mashindano gani?
Tuanzie na mchezaji mmoja mmoja sasa. Bala Conte ambaye alikuwa anazungumziwa sana na Young Africans, lakini pia Simba, mwisho wa siku yupo Young Africans. Comment nyingi za mashabiki wa Young Africans ni kwamba pale wamelamba dume baada ya Khalid Aucho kuondoka, naye ndo anakuwa kama mbadala wake. Tuzungumze Dosa, analysis ya kumtazama kwenye mechi mbili Musa Bala Conte.
Kwa mtazamo wangu siamini kama atatokea mchezaji kama Khalid Aucho ndani ya Young Africans. Siamini. Bala Conte unaimzungumzia, tumemuona kwenye viwanja viwili, tena viwanja vyote viko kwenye standard ya kimataifa. Tumemuona kwenye dimba la Benjamin Mkapa, si ndio? Lakini pia tumemuona kule kwao Tunisia. Bala Conte ili atuonyeshe ni mchezaji bora, tunapaswa kumuona kwenye kiwanja cha Al Hassan Mwinyi. Bala Conte ili atuaminishe kwamba yeye ni mchezaji bora kama tunavyomwimba, atuaminishe kwenye kiwanja cha Tanga cha Coastal Union. Bado kuna viwanja ambavyo viwanja hivyo Khalid Aucho amefanya kazi yake kwa asilimia 100. Singano upo mdogo wangu?
Kuelewa vizuri.
Tutakwenda kumprove Balla Conte. Nimemwona rafiki yangu Hansi Rafaeli amemuita Marco Verratti.
Tayari jina.
Verratti ni moja ya kiungo bora sana duniani aliwahi kutokea. Watoto wengi wa 2000 wamekuja kumwona Marco Verratti akicheza PSG. Hatari hiyo jamaa. Kwa hiyo jina lake ameambatanishwa na Balla Conte. Atuonyeshe. Na hata tuonyesha wapi? Atuonyeshe tukiwa tuko Tanga, Mkwakwani Stadium hii. Atuonyeshe tukiwa kwa Hassan Mwinyi Tabora hii. Lakini atuonyeshe tukiwa CCM Kirumba.
Wapo baadhi ya watu wanazungumza ya kwamba ni kama Simba wamewalisha matango pori Young Africans, kwamba mchezaji ambaye wanamtaka alafu wao wakajiondoa. Ni kwamba hii wanampoteza maboya mpinzani wao, kwamba huenda pia wanamfuata mchezaji lakini pia kwa baadhi ya mechi mbili mwisho wa siku akawa si bora.
Mimi siamini hilo. Naamini Simba ina mipango yake na naamini Yanga ina mipango yake. Ingawa wakati mwingine kwenye soko la kiushindani watu wanazidiana ujanja. Ila siamini kwamba Simba wamewatoa chambo Yanga kwa ajili ya Balla Conte. Tumemuona kwenye mechi mbili kiwango kizuri. Tunataka akatuprove CCM Kirumba. Tunataka akatuonyeshe Mkwakwani Stadium. Tunataka akatuonyeshe kwenye kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi. Hayo ndo mambo ambayo mimi nayasubiria kwa hamu kubwa.
Zipo taarifa pia kuhusiana na Elie Mpanzu. Hizi nadhani unaziona Dosa.
Eva hawezi kucheza timu nyingine zaidi ya Simba.
Elie Mpanzu
Hawezi kucheza timu nyingine zaidi ya Simba.
Ni kama Yanga wanapeleka pressure pia kwa wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni kawaida kwa watani wa jadi. Lakini ninachoamini for sure 100% Mpanzu atasalia Simba Sports Club.
Tuendelee kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kelele zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wao kwamba wape ukima sana kwenye hili dirisha la usajili. Vipi Dosa, huu ukimya wa Simba kwenye huu usajili kwako una maana gani? Wapo baadhi ambao wanasema kwamba huu ukimya kuna namna ambavyo Simba wanasubiria kuja kuanza kushusha vyuma.
Nakumbuka kauli ya kiongozi wangu wa Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji, aliwahi kusema ogopa sana maji yalotulia.
Kwa maanisha kwamba
Ogopa sana maji yalofanyaje?
yaliyo
Yalotulia. Lakini Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo mkubwa. Isike umenielewa? Kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Ukiwa unamaanisha Simba wanakuja na kishindo kikubwa sana kwenye usajili.
Wewe ndio umesema.
Tuweke hii kauli sawa.
Mimi nimesema tu kimya kingi kina mshindo mkubwa.
Kwamba Simba wanakuja na kishindo kikali.
Wewe ndio unasema Singano.
Tuweke sawa.
Singano, kuna mchezaji mmoja nimejaribu kumfuatilia kama mechi tano. Anahusishwa na Simba.
Mchezaji mmoja
Nimejaribu kumfuatilia kama mechi tano. Anavaa jezi namba 8, anacheza Al Hilal ya Sudan.
Prince wa Shabalala.
Namba 8.
Kiungo. Ama
Anavaa jezi namba 8, anacheza namba 8.
maana kuna mchezaji ambaye anahusishwa na Shabalala ni kutokea Al Hilal.
Kashatua wewe. Yupo Tanzania.
Uwezo wake kwa namna ambavyo umemfuatilia, ni kweli maneno yamekuwa mengi kwa namna ambavyo.